FARDC, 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 FARDC. Nilikuwa nikizungumzia kila mara nasema kuhusu jeshi la FARDC kwa kushirikiana na jeshi la Wazalendo na kushirikiana na jeshi la Burundi na kuja kushirikiana na jeshi la Ibu na jeshi la Serpent Noir. Nilizungumza haya maneno kwa mwaka 2025 katika media ya Bukavu TV, nikawaambia kuna siku mtasikia FARDC imejiteula pamoja na serikali la Ibu pamoja na serikali la Serpent Noir na ndani ya serikali la jeshi la Wazalendo. Niliwaambia, nikawaambia kwa sababu gani mtasikia FARDC na Wazalendo hawafanye kazi tena moja, kila hao watataka kufanya kazi kivyao, kwa sababu jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC ni wanajeshi wenye ama viongozi wale autorite ni wanajifanya wabingwa, wanajifanya kujua mengi zaidi, na wanajifanya kama sasa hao wana uwezo wote wa kuongoza wenzao jinsi wanavyotaka. Niliwatangazia hili na nikawaambia kila mara, jeshi la FARDC hao wanajibana kama hao ndio wa baba wa nchi kwa sababu hao nous sommes des militaires de pays, hao ndio wanajeshi wa nchi na hao ndio wako na viongozi wengi zaidi. Lakini kitu moja jeshi la FARDC walisahau, na hili ndio niwakumbushe na waelewe. Jeshi la FARDC walisahau kama kuna vyama vingine vilikuja kushirikiana nao, kuna vyama vingine vilitokea eneo fulani zikakuja shirikiana nao. Hili ndio kitu moja serikali ya FARDC walikuja kusahau, kwa sababu walisahau kama jeshi la Wazalendo, le peuple congolais avec wamejiunga nao wa Wazalendo. Jeshi la Ibu lilienda kusoma militaire Israeli, Russia, mainchi mengine tofauti. Jeshi la Serpent Noir wakasahau kama nao ni wanajeshi wengine wametengenezwa, wako très très formés avec le gouvernement de Felix Tshisekedi. FARDC wakasahau, FARDC wakasahau kama le jeshi, wanajeshi la Burundi wametoka Burundi, wamekuja kupeana support yao ndani la Congo. Wao sasa FARDC wanaona kwa sababu militaire walipewa nafasi ya kuongoza wanajeshi hao wote, sasa wanaanza kuwatumia vibaya sana. Wanajeshi wakiendelea kuavancer kwenye vita, kwa sababu hao ndio wana neno la kusema. Mara moja wanaambia vous ne devez pas commencer, yani inabidi murudi nyuma kwa sababu walipewa autorisation avec le gouvernement na wako chini ya mamlaka yao. Lakini kwenye habari hili lenye liko sasa, hili nimewaletea ndani ya media Goma TV kwa habari zetu za magharibi na kuwatangazia leo ni tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kwa sasa kati la jeshi la FARDC na jeshi la Wazalendo na jeshi la Ibu Serpent Noir, yani FARDC imebaki sasa avec collaboration avec le gouvernement qui trouve dans un pays de Burundi. Les organisations qui arrivent pour vous soutenir le pays, vous avez venir pour comment vous avez défendre le peuple congolais. Vous avez chassé les M23 dans une côté de Sud Kivu avec les militaires de Burundi. Vous avez très organisé, mais aujourd'hui vous êtes dans une Uvira. Jusqu'aujourd'hui avec le gouvernement de FARDC. Mais Wazalendo, jusqu'à là, les Hiboux, avec Serpent Noir, vous avez très organisé avec un même seul personne. Leo wamejiunga, yani sasa serikali ya FARDC Wanajeshi wanaanza kujiondoa moja kwa moja, kila chama, kwa sababu kumbuka, Ibu ni chama, Serpent Noir ni chama, sio FARDC. Kwa sasa wameona FARDC wamewadanganya miaka ya kutosha, na wakiendelea kuavancer. Hata ukiangalia kwenye mapigano, Ibu inapigana sana kuliko FARDC, Serpent Noir inapigana sana kuliko FARDC, jeshi la wazalendo limepigana sana kuliko FARDC, jeshi la Burundi limepambana kuliko FARDC. Sasa FARDC kazi yao ni kusema twende kazi, turudi nyuma, twende kwenye uwanja, turudi nyuma. Haya, hili ni kuja kuchambua moja kwa moja. Kiongozi wa jeshi la wazalendo Uvira anaoitwa James Feka Adui amelazimisha raia population wa Mwenga, Fizi na sehemu zingine zote wasiwe na wasiwasi kuhusu M23. Sasa hili ndio hatua lao la kuanza kukabiliana na waasi moja kwa moja. Lakini wazalendo na nyinyi, mambo ya kukuja mnajigamba gamba, mkifika mbele mnashindwa kwenye uwanja, hiyo nayo muachane nayo. Kwa sababu gani hayo naizungumzia? Msikilize kwanza, hili nikuja kuchambua kwa wazalendo, nao makosa wanakuwa akisema pari waende kwa vita, wanashindwa, wanaongea maneno mingi kwenye mtandao. Tusikilize kwanza James Feka Adui gisi aliongelea kuhusu FARDC hakuna. Musikilize na wanajeshi wazalendo kusema hawajui, kwa sababu kuna wale wali wa compris kwa avec l'argent. Tuwasikilize kwanza.
Nilikuja kuiambia raia ambayo tuko tunasikia mapanique mengi kusema ya kwamba eti adui amesimama tena kupambana nasi. Acha nikuje kuwaambia wababa zetu na wamama zetu na waloko zetu na wakubwa zetu ya kwamba adui akija kupambana nasi, adui akisimama kupambana nasi, na sisi tumesimama kupambana naye. Tuko tayari kupambana na adui. Yale mnayoyasikia ipo siku hamtaisikiaka tena, na yale mnayoyaona ipo siku tena hamtaionaka. Ni kuambia ya kwamba muda wa kumsaka muhuni Munyarwanda M23 AFC Twirwaneho, muda ndio huu sasa. Kwa leo hatutaki yule mzalendo wa Bunga. Ukijikuta wewe ni mzalendo wa Bunga tu, hauko tayari na sisi. Kwa leo tuko tayari na yule mtu ambaye anasimama kuitetelea nchi yetu ya Kongo ambayo iko napenda kunyang'anywa na Mnyarwanda, ambayo Mnyarwanda leo alisema ya kwamba abebe nchi yetu, na sisi tulisema Mnyarwanda hakuna siku atabebaka hii udongo yetu, nchi yetu. Ikiwa wewe ni mzalendo, kushikilia silaha kwa ajili ya Bunga, kuendelea yako wewe binafsi, sio muda wako tena. Mambo imebadilika. Jua ya kwamba mambo imebadilika sasa, na kuambia wazalendo wote na wale wanaosapoti wazalendo, muda ndio huu sasa wa kumsaka Mnyarwanda, na tusiogope eti Mnyarwanda tena arudi Uvira, eti Mnyarwanda kamate Fizi. Acha niwaambie ya kwamba Mnyarwanda ataingia Uvira, mzalendo wa mwisho alishakufa, labda ndio aingie Uvira tena. Mnyarwanda atakamata Fizi, mzalendo wa mwisho akuwa ashakufa. Sisi hatuko wagepare, hapana, wa kukimbia bure. Hatuko wagepare, hapana. Ndiyo maana niliona ni vema nimsalimu baba wa taifa, rais wetu Felix Antoine Tshilombo Fatshi Béton, lukuta lwa nchi ya Kongo. Na ndio maana nilipenda hii message, na ninajua na nina matumaini ya kwamba itamfikia hapo Kinshasa kwenye iko baba wetu wa taifa Fatshi Béton. Najua hii sauti itamwendea, na ikiwa hata kama hii lugha yetu ya watu ya Est itamshinda ya Kiswahili, Nina matumaini ya kwamba kuna watu ambao Watamsikiliza na watamwambia nini ambayo ninayosema kwa lugha yetu ya Kiswahili.
Kiswahili. Wanawaza kwa Lingala.
Hii sio muda tena wa kukaa kimya. Hii sio muda wa kubaki ovyo. Hii Hii ndiyo muda sasa ya kusimama kudéfendre nchi yetu ya Kongo. Hii ndiyo muda sasa ya kudéfendre nchi yetu. Wakukufa wakufe, wakubaki wabaki, labda nchi yetu tuigombanie na nchi yetu tuitetelee. Tunaomba baba wa taifa Rais Tshisekedi Tshilombo, renfort yake tunamuomba kabisa, kama kisa anaendelea kujitahidi kututumia waibu, kututumia wa Serpent Noir, hao wanajeshi pamoja na sisi wazalendo tuko imara kabisa, kwa sababu wa Serpent Noir waibu ndio wanajeshi kamilifu, ndio wasoda timilifu.
Kuliko FARDC.
Tumesimama sasa, na ndio maana nilipenda kutuma hii sauti leo kuambia raia yetu isiogope, isibabaike, mwache kusikia mapanique eti Uvira itakuwa tombé, Baraka itakuwa tombé. Ile tumeikatala na tunaikatala kabisa kabisa. Tunajua kwamba adui anavala mwili na sisi tunavala mwili, lakini jua ya kwamba tutabebana na Mnyarwanda mpaka kabisa tutamhakikisha ataondoka kabisa mu ardhi ya Kongo. Mahali popote adui M23 AFC Twirwaneho, mahali popote anapopatikana ni lazima tumsake na atatusikia yeye mwenyewe kwa mwili yake.
Munasikia gisi huyu ni général alikuwaga porte-parole wa Yakutumba, porte-parole wa Ngoma Nzito, s'il vous plaît. Amezungumza kusema tayari hii ni hatua wanajeshi wa wazalendo inabidi waamuke. Hii ni hatua wazalendo waingie kwenye uwanja wa mapambano. Hii ni hatua wazalendo waanze kufanya kazi, na amezungumza kusema tayari kuna wale wazalendo wanajifanya kuwa wazalendo, lakini wanakula pesa ya waasi. Itakuwa hatua sasa, watajua wazalendo wakamili ni wagani na wale sio wakamili ni wagani. Watu wangu, kama unavyonisikiliza hapa, niliwaambia kwa sasa ili vita lenye liko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, M23 wako na mbingu mingi zaidi tofauti lenye mapigano. M23 wanatumia stratégie nyingi zaidi kwenye seta lenye mapigano. M23 kwa sasa wao wanazungumza hatua wakishachukua eneo fulani, lakini unajipata serikali letu la nchi pamoja na jeshi la wazalendo, wanajeshi hawazoe kuongea sana, ni wanajeshi la Hibou avec les Serpents Noirs sweli, wale hawana maneno. Wale wanajeshi wa Hibou, jeshi la Serpent Noir hawana maneno. Jeshi la FARDC wazalendo wana maneno mengi sana, maneno mengi sana. Wanavyonisikiliza kwenye lugha ya Kiswahili, munielewe vizuri. Kila mara wanasema tutachukua eneo fulani, miezi inapita, mwaka inapita, hakuna eneo kuchukuliwa. Pahali ya kuchukua eneo, wanatolewa kwenye eneo. Bwana James Feka Adui, kitu moja watu wanakushukuru ni hatua umesema kusema jeshi wanaopambana kwa kweli ni wanajeshi wa Hibou avec Serpent Noir, lakini wazalendo na nyinyi mumejitahidi, lakini shida ni moja, muna maneno mengi sana kwenye maneno. Kwa sasa leo raia population hawataki maneno, raia population wanataka vitendo, kama jinsi M23 wanatumia vitendo. M23 anatumia vitendo kwenye mapigano, na nyinyi tunahitaji tuone vitendo kuliko maneno, kwa sababu maneno haisaidii, maneno haijengi, vitendo ndio vinajenga. Na kama unavyonielewa mara moja hapa ndani ya media Goma TV ni sehemu la uchambuzi, ni sehemu ya ukweli. Kinshasa wametangaza, serikali ya Kinshasa imetangaza kuambia serikali wote wanao katika eneo ya uwanja mapambano kutumia matelefone za Android. Kwa sababu gani? Ndio hivyo niliwaambia kwa mara kwa mara, kutumia matelefone Android kwa kusema mahali wapo, wanachukua mavideo mara moja, mwanajeshi anachukua video anatumia wenzake kwa magrupe. Ametangaza kusema hivi, Watu wote mwaide komi, hakuna mwenye anaruhusiwa kwenda na telefone ya Android kwenye mapigano. Hili ni jambo la kuonesha kwenye uwanja mapigano tumeshindwa kwa njia yote. M23 si wanatumia maandroid kwenye uwanja mapambano? Kwa nini hao wakatazwe kwenye mapigano? Si wanaonesha, si mnaona kama video hata sometime. Serikali naye asitole, yani hiyo inakuwa colonisation, lakini najua haiwezi kuwezekana. FARDC mupambane, mwache kula pesa. FARDC s'il vous plaît, mulikuwa wanajeshi bora, lakini kwa sasa mumependa pesa kuliko wananchi wa Kongo. Lakini asiweze kuwalaumu Kongo, vita la Kongo alijaamua kumalizika. Hili ndio mwanzo la hili vita hili. James Feka Adui amesema tayari Uvira itabaki, eneo zingine ati mpaka mzalendo wa mwisho. Maeneo yote wanazalendo mlikuwa mmemiliki upande wa Uvira wote, wazalendo si mlikuwa huko? Kwa nini mlikimbizwa huko mkashuka? Nyinyi wote mko Uvira, nyinyi wote mko Uvira huko ndani ya miji ndio mnashinda mnazunguruka tu hapo hivyo, mnafanya marassemblement mara moja, morale juu juu, udhaifu morale juu. Morale gani? Morale gani? Watu wangu, tuimizane, tufanye, mupigane. Le peuple congolais, musikatike nguvu kwa kuachilia raia, kuachilia jeshi. Inabidi tuwaunge, tuwasoutenir, lakini serikali mwache kuangusha le serikali ya Sud Kivu na Nord Kivu. Wanajeshi wa Nord Kivu wanajitahidi kualiko wanajeshi wa Nord Kivu sasa wanapigana kuliko jeshi la FARDC Nord Kivu wanapambana kabisa. Jeshi la Nord Kivu wanapambana kuliko Sud Kivu. Sud Kivu ni kama walirogwa na pesa kwa sasa, wamerogwa na pesa sasa. Baraka population wanatembea pamoja na wanajeshi wanajaa ndani ya Baraka hivi, ya beaucoup de militaires ndani ya ville centre ville wanatembea tu na masilaha hivi mateni, ukiuliza wanaenda wapi? Hakuna, ni kushinda tu wanazunguka kwenye mji hapo, kisha mnasema ati kuna amani gani? Population ya Baraka sisi tunaongea nao wanapitia changamoto, population ya Fizi wanapitia changamoto tena zaidi. Hili ni hatua wanajeshi mtoke kwenye eneo wa raia iko, mwende kwenye mapigano, kwa sababu mkibaki katika kwenye raia wako ndio wanaendelea kupata tatizo. Hizo drone zinakuja zinapiga mahali population wako, kwa sababu unajua military wako katika eneo hizo, unajikuta raia population wanapoteza maisha yao kwa sababu ya wanajeshi. Wanajeshi hapasha kimbilia kwenye raia population iko, wanajeshi inabidi mkimbilie porini, mkwe katika karibu na waasi wako, mkabilianage nao kila mara. Watu wangu, muungane na Media Goma TV, muwe unanisikiliza mara kwa moja. Kama wewe ni shabiki, eka comment yako niambie tayari unasikiliza kutokea upande gani.